Kwa mara nyingine majukwaa mbalimbali yakiwemo makanisa yametumika kupitisha jumbe za kisiasa Jumapili hii. Vita vya maneno kati ya Naibu Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga pia vimeonekana kushika kasi, huku suala la ufisadi likishikiwa bango na viongozi wengi.
Nyinyi wengine ambao mmezoea utapeli na ukora na ujanja, msi-export mambo ya utapeli na uganga na conmanship ndani ya Jubilee.
The president should speak less about the issues relating to corruption and act more. Our simple clarion call is that Mr. President, toa pingu.
Kama kanisa tukatae pesa ambayo ni mbaya, na haijalishi sisi tunaweza uliza hii pesa umetoa wapi, si ndio? Mtu akitoa pesa na unaona hii pesa iko na tashwishi, uulize pesa imetoka wapi, ndio tujue ya kwamba tunafanya kazi ya Mungu kwa njia ambayo inaifaa.
As we speak now, there are a lot of money in homes of leaders kwa mangonia imewekwa, na hiyo pesa haiwezi kupelekwa bank. Hiyo pesa inaletwa, inapelekwa kwa usharati na kufikia mabishop wale ambao wanakubali hiyo mambo ya pesa hiyo.
I believe the president and Right Honorable Raila Odinga have the interest of Kenyans at heart. So kama sisi tuwaunge, and as legislators will act our roles as oversight.